Niko hapa na Father Jerome, yeye ambaye amekuwa ni guide wangu hapa seminari kuu. Kwa tunaanza sasa utalii wa boti katika mabwawa ya samaki. Kwa hiyo hapo ndani bwana pana samaki. Wa boti, lakini pia kuna mabwawa ya kuogelea ambayo kwa Kiingereza ni swimming pool. Lakini kwenye swimming pool yote lazima kuwe na changing rooms. So nimekuta changing rooms hapa ambazo kwa kweli ni safi na wameweka vizuri sana sehemu za kuweka vitu, za kutundika nguo, lakini pia unapata toilet. So usiseme kwamba ni swimming pool ya kikawaida kawaida, no. It's very standard. Very
Maendeleo kwa ujumla, kwamba kanisa linashughulika na maendeleo, linashirika na mtu kiutu, mtu kiroho, mtu kiakili, yani kielimu, lakini mtu kiuchungaji, kimisionari. Kwa hiyo ndio maana tunatoa huduma za afya, tunatoa huduma za kielimu, tunatoa huduma mbalimbali. Na hapa kwetu kwa bahati tunayo maeneo ambayo ya kuburudisha utu wa mtu. Tunalo eneo maarufu kabisa inaitwa Mabwawani. Mabwawani kwa watu wa Songea wanafahamu sana, watu wa Peramiho wanafahamu sana Mabwawani iko hapa seminari kwetu Peramiho. Tuna mabwawa kama 8 ya samaki na yalikuwa yanatoa na yanatoa vizuri samaki. Lakini pia katika mabwawa hayo tuna utalii wa boti. Kwa hiyo tuna boti zetu ndogo mbili ambazo tunazitumia pale. Unaweza kuzitumia ukazunguka mle ndani kwenye maji, ukafurahi kabisa, ukatulia, ukapata hewa nzuri, oksijeni nzuri, ukaona kabisa kwamba uko mahali mwafaka. Lakini pia tunatoa huduma ya vinywaji pale, lakini tuna huduma nyingine ya kuogelea. Tuna bwawa dogo la watoto, kwa hiyo hata watoto wanapata fursa ya kuburudika. Lakini pia tuna bwawa lingine swimming pool, tunaita swimming pool hizo la watu wazima. Kwa hiyo na hawa pia wana sehemu yao wanaweza kuburudika. Na tunavyo viti mbalimbali, hizo lounge, unaweza ukakaa kule nje ukapata upepo mzuri kabisa. Basi karibuni, mtapata chakula, lakini mtapata vinywaji, lakini mtaogelea, mtatumia mabwawa yetu kwa boti, na naamini kabisa mtafurahia. Ileteni Tanzania hapa kusini Peramiho. Ileteni Tanzania. Wangoni wenzangu mlioko mbali huko katika mikoa ya wenzetu, najua mnafanya vizuri sana. Ni kipindi chenu tena cha kurudi, maana nyumbani kumenoga. Karibuni sana na tena asanteni sana kwa kunisikiliza.